Hello, hello, blessed people. It's your girl here again and your boy. So finally we are here, and I know a lot of you mmenicall, wengi mmeni DM, wengine mnaniambia, "Rena, what is happening?" Naona, na feel, nasikia all those blah, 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 watu wamekuwa wakisema. So yeah, finally I'm here because I felt it's only fair if I come here in person and let you in on what has been happening. A lot has happened in these few months, from the month of October up to now. Vitu zimekimbia, yani na feel like a lot has happened, and it is true, a lot has been happening. So yeah, I'm aware of everything that is going around. I'm aware of everything that you guys wanted me to come here and clarify concerning the both of us. Yeah, so I'm here personally. Uko hapa?
Yeah, I'm here.
Mi niko hapa to let you guys know that I'm aware of everything that has happened. Kama venye mnajua, we had separated and a lot happened. He had decided to move on. Yeah, alikuwa amepata new love, which I don't have an issue with, because ni kitu tulikuwa tumeagree, kila mtu ana try new new things. So yeah, it was in place, but unfortunately I think he felt he was not doing the right thing, ama because we have been praying, guys. Wengi wenu mmekuwa mkiniambia, "I'm praying for you." Wengi wenu mmekuwa mkini text. So we were praying for a restoration, and a restoration has happened, guys. So we have decided that we can give this a second shot, that we can, for the sake of us, for the sake of our children, and for the sake of God's glory. That's why we are doing it here. So keep praying for us, keep supporting us, guys. Show us the love, and we hope everything will be good, right?
Yeah.
Yeah, so I think we can pray.
Yes.
Heavenly Father, in the mighty name of Jesus, you come before your presence.
Anza. Anza.
Praise God, praise God online. So wengi wenyu mmekuwa mkini DM mkiniuliza marriage yako inaendeleaje, na some of you hata mnani message, hata kwa messenger mnaniuliza how is it going, and I am here to confirm that tulikuwa tumeseparate, sio? Tulikuwa tumeseparate.
Kwa tumeenda our own ways.
Tulikuwa tumeachana na akaenda kupata msichana mwingine ambaye alidhani ati anaweza kukaa na yeye. Ng'o, alichtuka, manake amerudi. Si umerudi?
Nimerudi.
Si ndio?
Nimerudi.
Kwa nini umerudi?
Juu ya love yetu.
Amerudi juu ya maombi. Niliomba, nikaomba sana, nikasema, "God, please put our huyo asada akwende na huko na hizo address zake," na hiyo asada alienda kabisa. Na right now tukiongea tumerudiana, si tumerudiana?
Tumerudiana.
Si umesema mtawairudia hivyo kuniwacha tena? Amesema hata niacha tena, amesema ananipenda, hata wainiwacha, na tumerudiana na huyo msichana mwingine mwenye alikuwa wewe utaniona. But mimi sikuwa nasikia kikitu juu already tulikuwa it was like a choice yenye tumeamua sisi wawili, hakuna like tulikuwa tumeamua juu kuseparate haimaanishi ati mtu hawezi kuwa aende huko na akuwe na mtu mwingine mwenye mtu amechagua. But sasa tumerudiana. My Redeemer, my Jehovah, nĩ ũkuona mũirĩtu ũcio oete mũthuri waku Ngai, akamũtua mũthuri wake Ngai, akamũposti nginya online Ngai, nĩ wamũconorithia Jehova, nĩ atuĩkĩte asada Ngai, nĩ ũmũruturuthĩrĩtie Jehova. Oh God, kengwĩte ndari, kengwĩte ndario, kengwĩte mũringi, njĩtĩkĩria niendelee na maombi.